Kwa hiyo wewe tayari ushabukiwa tayari kila kitu.
Fresh yani.
Hasa yale mambo ya Snura and the kissing nini? What the hell was that? Au ndo kiki?
Ile unajua ilikuwa niliwahi kuielezea, ile ilikuwa ni mipango ya
Uliwahi kuelezea afu mimi sijai kusikia. Sikuwahi kufuatilia.
ilikuwa unajua mnavyofanya show sometimes mnapanga nyinyi, mnapanga nyinyi kama wasanii na mnapanga na producer au yule mtu ambaye anaratibu ile show,
Kwamba tutakiss.
mtiririko wa show kwamba anakitoka nani anaingia nani. Saa nyingine anawapa ideas ya jinsi ya kulink, umeona. Kwa hiyo sasa mimi na Snura tulikuwa tunafuatana kwenye show, kwamba nikitoka mimi anaingia Snura.
Okay.
Kwa hiyo show ile ilivyopangwa, ilivyochorwa ni kwamba mimi nimpandishe Snura kwenye stage, umeona, nimpandishe Snura kwenye stage, alafu labda tufanye kitu chochote ambacho ni cha pamoja, and then mimi nishuke nimwache aendelee na show. Kwa sasa pale kwenye kumpandisha ndo vikatokea vitu vingine vya kutokea ambavyo hatukuwa tumevipanga vile. Unajua tena mambo ya usiku, mambo ya show, kuna mizuka, kuna hivyo kama ulivyosema, vitu vingi tu.
Mambo ya pombe.
Kwa hiyo mambo yakaenda yakapitiliza. Kwa hiyo
Baada ya pale hujakuwa na feelings naye zozote.
Snura ni rafiki yangu, yani kama wasanii wengine, kama rafiki wengine. Hakukuwa na kitu kingine zaidi ya ushikaji na usanii pamoja nini.
Sasa usanii mna share mate tena? Au is part of usanii kushare mate na rafiki yako mwenye faida?
Ile ilikuwa ilitakiwa iwe hug ya kawaida na kiss ya kawaida.
Nani alianza kumkiss mwenzie?
Mimi nilimhug, au sio maana? Kwenye kumhug hata marafiki wana kiss, hiyo dunia nzima. Sasa kwenye kukiss pale ndo
Mimi mbona sijai kumkiss Sudi? Is my best friend. Nani alianza kupeleka mdomo kwa mwenzie?
ilikuwa automatic, kusema kweli.
Nani alianza kufanya ile movement ya kwanza?
Mimi nachokumbuka sikufanya vitu vingi.
Nani alianza? Nani alianza?
Mimi naona kama nadhani Snura alianza.
Basi anakupenda. Ana hisia na wewe, alikuwa anakusubiria kweli.
Inawezekana, ni mshikaji tunaongea sana. Sasa kama ameamua asiniambie,
Wanawake hawasemi, wanafanya matendo. Ben Pol uko nchi gani wewe?
watu wanasema siku hizi kuna mtu nimemwona akasema juzi.
Kwa nini unashika kidevu? Kwa nini umeshika kidevu? Inakuhusu hiyo.
Watu sasa hivi watu wanasema sasa hivi.
Nani alikwambia anakupenda?
Kuna mtu nimemwona kwenye mitandao sasa hivi ametrend sana.
Who is that?
Ni comedian, nafikiri comedian wa kike.
Kakwambia anakupenda.
Watu wengi wamenitag video zake, wamenitumia post zake. Bana, unajua ndugu, mpaka ndugu wamenipigia simu, nani tunaona hapa vipi analia nini.
Oh my gosh, she's madly in love with you.
Kwa hiyo watu wanaongea siku hizi yani. Kwa hiyo siku hizi watu mtu yoyote siku hizi ukimpenda mtu unamwambia tu. Hamna ile ya kwamba mwanaume lazima amwaze mwanamke, siku hizi hamna tena.
Mambo ya kizamani. Kwa girlfriend wako akakasirika labda.
Hiyo kipindi cha Snura hicho, si ndio? Hamna, kawaida tu. Mimi niliona kawaida kipindi kile.
Okay. Kipindi hicho ulikuwa na mtoto tayari, ulikuwa bado una mtoto?
Tayari ilikuwa. Mwanangu amezaliwa mwaka jana mwezi wa 3.
Akiwa mkubwa akiona video utamwambia kwamba usanii.
Nitamwambia tu msanii. Kama naye akiwa msanii itakuwa sihitaji kumuelewesha kwa sababu atakuwa anajua.
Atakuwa ana understand. Yeah, I've been through that though.
Lakini akiwa
Mimi mwenyewe nishawahi kufanya ulichofanya.
sawa sawa.
Yeah, so I understand. Nakuwa unafanya kwa ajili ya kitu fulani afu inaisha inaisha.
Sawa sawa. Akiwa pastor sasa ndo kazi.
Hapo sasa.